Uchaguzi mkuu ni tukio muhimu katika maisha ya demokrasia ya taifa lote. Hii ni fursa ya wananchi kutumia haki yao ya kikatiba kuchagua viongozi wanaowaamini kuwaletea maendeleo. Wakati Zanzibar ikielekea kwenye uchaguzi mkuu wa Oktoba 2025, kuna kundi kubwa la watu ambao mara nyingi husahaulika.
Watu wenye ulemavu wanakuwa wanataka kuja kwenye kampeni, lakini mimi kichwa ngumu, mimi nashiriki. Nashiriki siku zote. Nikiwa hai, nikiwa mzima, mimi nashiriki, sina kampeni ile kwa sina. Ukisikia Makunduchi, ukasikia nini, ujue ni.
Karibu katika makala itakayoangazia ujumuishwaji wa watu wenye ulemavu kuelekea uchaguzi mkuu 2025. Lengo ni kuonesha namna gani watu wenye ulemavu wanashiriki ipasavyo kabla, wakati wa uchaguzi na baada ya uchaguzi. Mtayarishaji na msimulizi wa makala hii ni mimi Safia Hussein. Kadri taifa linavyojiandaa na uchaguzi mkuu, ni muhimu kufahamu kuwa watu wenye ulemavu wana haki na wajibu wa kushiriki ipasavyo katika michakato yote kuanzia kugombea nafasi za uongozi, kampeni na hata kupiga kura. Je, wanapewa nafasi sawa kama wengine?
Naitwa Hidaya Hanambi Kisisa, ni mwenyekiti wa watu wenye ulemavu wilaya ya Magharibi B. Niligombea nafasi ya udiwani viti maalum kupitia watu wenye ulemavu ndani ya wilaya ya Dimani, wadi ya Kijitoupele, jimbo la Mtangani. Kwanza watu wenye ulemavu mara hii waliniambia, wewe mara hii kama utapita na sisi mwakani tutakuwa 10. Na wewe ukakwama, sisi tutarudi nyuma. Nikamwambia sio kukwama, kuniunga mkono. Kwa hiyo tunatakiwa na sisi tuungane mikono, tupendane, tushirikiane ili tumsukume mwenzetu, kwa sababu huyu mwenzetu anaingia kwa ajili yetu sie. Sasa hicho wanawake wenzangu wanatakiwa wajiamini, waseme Hidaya kafikia kura 10, mara hii itafika 12 na mimi naingia nitapata kura 1. Mara kwanza sina kwa mimi nimepata kura 4, mbona sikuvunjika nguvu wala sikununa?
Kwa kweli hali ilivyo nadhani ni nzuri, lakini kiasi, kwa sababu hata wale wagombea wetu waliothubutu kuingia kwenye majimbo hakuna hata mmoja jina lake ambalo limerudi la kuwa mgombea, na hakuna chama chochote, sizungumzii chama tawala wala chama cha upinzani, ambacho kimesema sasa aloingia jimboni mtu mwenye ulemavu tumpe privilege arudi jimboni aende akapambane. Sasa hali kwa upande mmoja iko kama hivyo.
Licha ya kuwa ni haki yao ya kidemokrasia, lakini bado watu wenye ulemavu wanakabiliwa na changamoto nyingi ikiwemo kukatishwa tamaa na jamii.
Kuna changamoto ya kukatishwa tamaa kwamba wewe mtu mwenye ulemavu unaacha kuangalia kwenye TV unakuja kuhangaika, unatafuta kupigwa mawe, unatafuta nini. Zile ni changamoto ambazo za kukosa uelewa, na hilo ndio swala ambalo tunapambana nalo, na ninatoa maoni kwa mtu mwenye ulemavu, kwanza ajitambue, ajue haki yake, apambane na haki yake, changamoto zitapungua.
Juzi kuna mtu akaniambia, "Wewe hiyo pesa yake kadi ya pesa ya fomu kakupa nani? Wewe ndio ukachukua pesa yako ukaitia kwenye fomu." Nikamwambia sikiliza, nguvu zangu zile. Si nimejiamini, nimeamua, na ule kama mchezo. Kwa hiyo na mimi nimeamua na nimesubutu. Kwa hiyo nimelipia, nimetunduga pesa yangu, nimekamilisha, nimekwenda pale wilayani, nimechukua fomu kwa sababu ni haki yangu. Eh? Na nikasubutu na sikumwomba mtu, na kwa sababu nalitaka lile jambo. Najua ningemwambia mtu hiyo ulitumwa. Nitamwambia lakini nilichanga fomu za udiwani 50,000 nikajinunuliza mwenyewe, ndio nikamwambia mtoaji wangu wa masharishari wote nikautoa.
Nilifika ofisi ya Baraza la Taifa la Watu wenye Ulemavu Zanzibar na kuzungumza na katibu mtendaji wa baraza hilo Ussi Khamis Debe, na hapa nilitaka kujua kwa jinsi gani baraza limekuwa likisimamia kupatikana kwa haki hiyo ya kidemokrasia kwa kundi la watu wenye ulemavu.
Sisi kama baraza tumeendelea kuzungumza na wenzetu wa Tume ya Uchaguzi, lakini vile vile na mamlaka zinazosimamia masuala ya usalama hapa nchini katika kuhakikisha kwamba usalama wa watu wetu unaimarika, na hili limefanywa kwa namna tofauti. Namna ya kwanza ni kuhakikisha kwamba watu wenye ulemavu wakienda katika vituo vya kupigia kura wanapewa nafasi ya kwanza, yani wanapewa kipaumbele kuhakikisha kwamba wanapiga kura Then wanarudi nyumbani kusubiri matokeo ya kura walizopiga. Hilo ni la kwanza, lakini la pili ni kuhakikisha kwamba miundombinu iliyokuwemo katika vituo vya kupigia kura inakuwa ni wezeshi, kuhakikisha kwamba vile vituturi vinaweza kufikika na kundi la watu wenye ulemavu, lakini vile vile kuwe na vifaa vingine vinavyowawezesha kupiga kura bila ya usaidizi wa mtu mwingine.
Tume ya Uchaguzi Zanzibar ZEC kupitia sera ya jinsia na ushirikishwaji wa makundi maalum ya mwaka 2015 inashirikisha kikamilifu makundi yote katika hatua zote za uchaguzi. Juma Sanif Sheha ni mkuu wa kurugenzi ya elimu ya mpiga kura ZEC, anafafanua utekelezaji wa sera hii.
Katika kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka 2025, tume imejipanga kuona kwamba makundi ya watu wenye ulemavu wanashiriki kikamilifu kupitia sera yake ya jinsia ya mwaka 2020 na mwaka 2015, kwa sababu tume imeandaa sera ya jinsia na ushirikishaji wa makundi maalum ili kuona makundi ya vijana, wanawake na watu wenye ulemavu wanashiriki kikamilifu katika hatua zote za uchaguzi. Kwa hiyo miongoni mwa jitihada za makusudi zilizofanywa na Tume ya Uchaguzi kuona kwamba makundi haya yanashiriki kikamilifu, kwanza katika swala zima la upangaji wa vituo vya kupigia kura. Kuna kamati zile za ulinzi, kuna afisi zetu za wilaya kwa kushirikiana na kamati za ulinzi na usalama wanafanya uratibu wa vituo vya kupiga kura ili kuhakikisha kwamba wapiga kura wa vile vituo vinavyopangwa kwa ajili ya kupiga kura vinafikika kwa watu wenye hali zote, hata watu wenye ulemavu. Lakini pia vile vile tume katika eneo hili kuona kwamba vituo vya kupiga kura vinafikiwa na watu wote, imeandaa ama imenunua mahema, tunasema tenti special kwa ajili ya yale maeneo ambayo vituo vya kupiga kura vitakavyokuwa havifikiki, skuli zao ziko katika maeneo ya miinuko, basi tutajenga mahema katika maeneo ya chini ili kuweza watu wenye ulemavu wasipate changamoto wanapotaka kuingia katika kituo cha kupiga kura. Kama hiyo haitoshi, pia vile vile tume itaandaa vitambulisho maalum reflectors zile kwa ajili ya watu wenye ulemavu. Wakifika katika vituo vyetu wasipange foleni. Awali tulitamani kuweka mkalimani kila kituo cha kupiga kura, lakini sasa idadi ya wakalimani hailingani na wingi wa vituo vyetu, sababu vituo vyetu ni vingi sana, takriban 1800 kama hivi. Sasa wakalimani wenyewe zile station nazungumza ndogo ndogo, sio center, zile station ndogo ndogo. Kwa hiyo orodha ya wakalimani tulionao ni ndogo, tena ndogo sana, haitotoshelezi. Kwa tutaweza kuweka katika baadhi ya vituo wakalimani hao, lakini umuhimu utakaowekwa katika vituo vile vya majumuisho katika ngazi ya wilaya ambapo matangazo, matokeo ya washindi wa baraza, wajumbe wa baraza la wawakilishi na madiwani yanatolewa. Kwa hiyo atakuwepo wakalimani kule, na kwa sababu lakini pia vile vile na matokeo ya urais ambayo yanatangazwa na tume ya uchaguzi katika ukumbi wa matokeo ambao ulikopo uchaguzi hao utakuwa na wakalimani. Kwa nini tumeweka wakalimani mle? Tumeweka wakalimani mle kwa sababu miongoni mwa wanaomba vibali vya uangalizi ni viziwi. Kwa hiyo njia rahisi ya kuweza kupata mawasiliano ni kuwepo mkalimani wao.
Juma Ali Khatibu ni mgombea urais kupitia tiketi ya chama cha ADA TADEA Zanzibar. Anasema miongoni mwa vipaumbele vya chama hicho ni kuhakikisha watu wenye ulemavu wanapata haki yao ya msingi.
Chama cha ADA TADEA wao wote wanaogombea basi fomu tumetoa bure, lakini sio fomu tu bure, lakini pia kama chama kina mpango maalum wa kuweza kuwasaidia watu wenye ulemavu ili kuweza hata kuwalipia kwenye tume ya uchaguzi hata baadhi ya gharama, kwa sababu utakuta wana uwezo mkubwa wa kuchangia wakiwa bungeni au wakiwa kwenye baraza la wawakilishi wa kifikra, lakini wanakuwa hana uwezo wa kipesa wa kuweza kwenda kulipia fomu aidha tume ya uchaguzi, Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi au Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar ZEC. Mikakati yetu tumejipanga sisi kama chama, pamoja na kwamba chama hichi hakina ruzuku ya serikali, lakini tumejipanga kwamba tuweze kuwasaidia wao waweze kuwafikia wale wapiga kura. Kwa mfano, tunaye mwanachama anaitwa Fatma, yeye ni mgombea ubunge jimbo la Kikwajuni, na hii sio mara ya kwanza, hii ni mara ya tatu. Huyu ni mwanachama wetu, yeye ni mtu mwenye ulemavu.
Je, Watu wenye ulemavu wenyewe wana changamoto gani hasa zinazowakabili katika kipindi hiki cha kuelekea uchaguzi mkuu?
Kwa kweli mazingira rafiki, sidhani kwamba ratiba ya kampeni imezingatia miundombinu rafiki kwa watu wenye ulemavu. Na mara nyingi sana wanatuona watu wenye ulemavu hatuna haki ya kwenda kwenye mikutano ya kampeni kusikiliza wagombea ili na sisi tutimize haki yetu ya kupiga kura. Kwa maana hiyo tunasisitiza zile bajeti miaka iliyopita zilikuwa kidogo zipo, ziendelee kuwepo kwa sababu tuna wenzetu hawa viziwi. Mwaka jana tulifanya juhudi kwa kushirikiana na jumuiya ya wakalimani wa lugha ya alama kujaribu kudistribute katika kila mkutano mkubwa wa hadhara kuwe na wale wakalimani wa lugha ya alama. Sasa na hili safari hii vile vile litengewe bajeti maalum, kwa sababu haki ya msingi ya kupiga kura inaanzia kwanza katika kusikiliza ilani za vyama, alafu ndio unapata uamuzi sahihi wa kwenda kupiga kura. Kuna kila mtu anapaswa kufanya uamuzi sahihi wa kupiga kura baada ya kusikiliza zile hoja na pamoja ilani za vyama mbalimbali. Sasa wazingatie hili.
Unajua mwenye ulemavu wa viungo na mwenye ulemavu wa uziwi tofauti, au albino tofauti, kwa sababu mimi ulemavu wangu viungo, lakini tofauti na mwenye magongo. Pale mtu mwenye magongo akaenda pale akasukuma, sasa sawa sawa, na pale panakuwa bwana mvurugano, yani kusukumana. Sasa ndio nasema mara hii kama inawezekana, inshallah Mungu atujalie tupatiwe majokofu yetu au mashamiana yetu kwa watu wenye ulemavu, kweli tutafarajika. Na hiyo itakuwa vizuri zaidi kwa sababu watazidi wataambiwa sasa, jamani, huko mnakokwenda kuna shamiana lenu pahali fulani, basi nyinyi mnatoka kule mnakwenda pale mnakaa bila. Vinginevyo hivyo tunakaa tu, au unaweza ukasimama kuanzia saa 2 unakwenda pale kwenye mkutano, maana wengine mkutano za mambo saa 8, lakini unakwenda wewe saa 2, unataka gari ya bure saa 2 mpaka saa 11 wewe umesimama, mtu mwenye ulemavu inakuwa ngumu, kama hivyo jua unapigwa na jua na peke zako unaanguka. Mimi mmoja msemaji mkuu wa kusema ameshaanguka siku kibao kwa jua, maana lile jua linakuwa liko hapa na wewe umesimama.
Ni wazi kuwa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imedhamiria kujumuisha makundi yote katika masuala mbalimbali ya kijamii ili kuhakikisha makundi hayo yanakuwa sehemu ya kuleta maendeleo kwa wananchi wake.
Napenda kutoa shukrani sana kwa serikali hii. Siwezi kuwa mwizi wa shukrani. Kwa maana hiyo kuna mambo ya mapungufu, ni hali ya binadamu, lakini mara nyingi sana tunavyopeleka hoja zetu za msingi, serikali inazichukulia umuhimu mkubwa sana. Yanabakia yale mapungufu madogo ya watendaji ya kibinadamu, na yale yapo hawezi kuepukika, kwamba mtu anapewa dhamana anashindwa kutekeleza dhamana yake. Hilo sio kosa la rais wala sio kosa la serikali, kosa la mtu binafsi. Hatuwezi kuhukumu serikali kwa kosa la mtu binafsi, lakini kwa upande wa serikali kwa kweli inajitahidi kutimiza wajibu wake katika kutekeleza haki zetu za watu wenye ulemavu.
Uchaguzi uliopita wa mwaka 2020 na sasa hivi mwaka 2025, kuna mabadiliko makubwa sana ya uboreshwaji wa mazingira ya watu wenye ulemavu kuweza kutembea bila usaidizi. Takriban sasa hivi barabara zetu nyingi zimebadilishwa, zimejengwa, kwa itakuwa ni wepesi kwa watu wetu kuweza kufika katika viwanja hivyo vya kupigia kampeni, na changamoto zitakazopatikana ni sehemu ambayo itaendelea kutatuliwa. Tunaendelea kutoa taaluma kupitia vyombo vya habari kama hivi, lakini vile vile tuna mikutano ya jamii ambayo tunaifanya, na hivi karibuni tutakuwa na mikutano ya jamii katika mikoa yote mitano ya Zanzibar kwa kushirikiana pamoja na vyama vya watu wenye ulemavu. Sasa kupitia mikutano hiyo itakuwa ni muda mwafaka wa kuhakikisha kwamba watu wenye ulemavu wanakuwa ni sehemu ya kusikiliza kampeni, lakini vile vile ni wanaosimamia ulinzi katika maeneo hayo wanahakikisha watu wetu wanakuwa ni kipaumbele namba moja, kwa sababu tunatarajia tutakutana na wakuu wa mikoa wote na wakuu wa wilaya pamoja na viongozi wengine waandamizi katika mikoa kuhakikisha kwamba tunaizungumza hii ajenda.
Na tumewapa wajibu wa jamii katika eneo hili la usimamizi wa makundi maalum, kwamba jamii nayo ina nafasi yake katika kuona kwamba makundi haya maalum yanashiriki kikamilifu.
Kwanza, kutoa fursa sawa bila kuwabagua yale makundi kutokana na hali zao, rangi zao, umefahamiana, aina yao ya wenye ulemavu, kutowanyanyapaa makundi yale, lakini pia vile vile kutoa taarifa sahihi kwa wakati, yale makundi kupatiwa taarifa sahihi na kwa wakati. Na ndio maana utakuta sisi Tume ya Uchaguzi miongoni mwa matangazo yetu ya kuhamasisha tumeweka sa category. Kuna matangazo specific ya vijana yanahamasisha ushiriki wao, lakini yanahamasisha makundi ya wanawake, lakini pia kuna matangazo ambayo yanahamasisha makundi ya watu wenye ulemavu ushiriki wao, manake wana nafasi ya kushiriki, manake ulemavu usiwe kikwazo cha kushiriki katika vyombo vya kutoa maamuzi.
Kwa mujibu wa taarifa ya Tume ya Uchaguzi Zanzibar ZEC inaonyesha kuwa mwaka 2020 jumla ya wapiga kura wapya 4680 wenye ulemavu walijiandikisha katika daftari la kudumu la kupiga kura kwa Unguja na Pemba, na mwaka 2023 na 25 waandikishaji wapya wa daftari hilo walikuwa ni 3116 ambao wameandikishwa kwenye daftari hilo, ambapo sheria ya watu wenye ulemavu ya mwaka 2022 inaeleza kuwa watu wenye ulemavu wanapaswa kushiriki kikamilifu katika shughuli za kisiasa ikiwa ni pamoja na kupiga kura, kugombea nafasi za uongozi na kushiriki katika michakato yote ya kidemokrasia bila ya vikwazo vya aina yoyote. Huku mkataba wa kimataifa wa haki za watu wenye ulemavu CRDP katika kifungu cha 29 kinatambua haki ya watu wenye ulemavu kushiriki ipasavyo katika kupiga kura, kuchagua na kupewa msaada unaohitajika ili kushiriki bila kizuizi. Ni matumaini yangu mtazamaji wa ASAM Online TV utatoa mashirikiano ya kutosha ili kuhakikisha watu wenye ulemavu wanapata haki yao ya kimsingi ya kuchagua viongozi ambao wanahisi watawaletea maendeleo katika taifa lao.